Ufanisi pasipokuwa na uwezo na mamlaka. Kuna vitu vitahitaji mamlaka, kuna vitu vitahitaji uwezo. Bwana asifiwe sana. Lakini katika mafundisho na mahubiri ya Yesu juu ya wanafunzi pia akawaambia kwa habari ya agizo. Jambo la pili, kama unaandika unaweza kusema hivi: akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kuponya wagonjwa. Hili ni agizo. Aliwaambia katika kuwahubiria na kuwafundisha, uwezo ule na mamlaka ile ambayo amewapa, waende sasa, anawaagiza waende kutangaza. Haleluya! Wakatangaze ufalme wa Mungu. Amen. Katika kutangaza ufalme wa Mungu wafanye kazi ya kuponya magonjwa, kuponya maradhi ya kila aina. Jina lake Yesu libarikiwe sana. Sasa katika sehemu hii ya pili nataka niweze kusema machache. Bwana asifiwe sana. Mimi na wewe tumetumwa, tuliitwa tukatumwa, tumeitwa kila mmoja kwenye mwito, kwenye eneo fulani, kwenye nafasi fulani. Kwa hiyo kwa kuwa tumeitwa na yule aliyetuita akatutuma kwa ajili ya kutangaza ufalme wake na kuwaponya watu wenye magonjwa, kuwaponya watu wenye matatizo, kwa sababu ugonjwa sio tu labda mtu anauma tumbo, anauma mgongo, yako magonjwa mengi. Mungu atusaidie sana. Tuko pamoja? Lakini kimsingi ametutuma tutangaze ufalme wake na kuponya magonjwa ya kila aina. Sasa ikiwa basi kutumwa kwetu kunalenga kutangaza, ni vizuri tujue tunatangaza nini. Kama unasimama kama mjumbe wa Kristo, umepewa agizo la kutangaza, lazima ujue nachokitangaza. Bahati nzuri wenzetu waliambiwa watangaze ufalme wa nani? Mwambie jirani, muulize jirani yako, wewe unatangaza ufalme wa nani? Mungu atusaidie.